Nini maana ya nyota? Unakuwa unasikia tu nyota, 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 nyota. Ina maana gani? Ina tafasiri kama tatu au mbili. Nyota ni maisha halisi ya mtu binafsi. Nyota ni maisha
Halisi
ya mtu binafsi, yeye mwenyewe, maisha yake halisi.
binafsi.
Na tukisema maisha halisi ni maisha ambayo Mungu alimpa ayaishi. Ni maisha halisi ya mtu binafsi, ni maisha ambayo mtu alipewa na Mungu. Kama ni maisha ambayo Mungu amekupa, unatakiwa wewe kuyatunza hayo maisha. Huwa yanaibiwa, unapewa maisha na ulimwengu mwingine ya namna nyingine. Nyota, tafsiri ya pili, ni mgawanyo wa kipato. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba akamtupa tu hivi. Unapoanza eti kwamba kuomba, ndipo Mungu anaanza kutazama ya kwamba wewe kipato chako kiwe hivi. Hamna, aliachilia moja kwa moja mgawanyo wa kipato. Kwa hiyo nyota ni mgawanyo wa kipato kwa mwanadamu mmoja mmoja kutoka kwa Yesu Kristo. Fasiri ya pili, nyota ni mgawanyo wa kipato kutoka kwa Yesu Kristo kwa mtu mmoja mmoja, na vinatofautiana.
Mmoja mmoja.
Mwingine kipato kikubwa zaidi kwa sababu ya matakwa yake yeye Mungu, kwa ajili ya utukufu wake yeye. Mwingine kipato cha size. Nyota ni roho. Ni nini?
Roho.
Ni roho yenye amri juu ya mali. Nyota
Ni roho.
iliyopewa amri na Yesu juu ya mali.
Ana.
Ule mgawanyo ambao Mungu amekuwekea, nyota yako ndio inayotenda kazi kukuletea. Kazi ya nyota ni kuvuta mali, ni kuvuta na kukukutanisha na watu sahihi katika maisha yako au katika kazi zako.
Mali. Ya.
Nayo roho inakaa mikononi na kwenye miguu ya mtu. Nyota ikienda, utakuwa unakutana na watu wabaya, kwa sababu nyota ikienda, kwa sababu nyota inatembea. Nyota ina uwezo wa kutoka ikatembea na ikarudi, na inaporudi aidha inarudi na kipato chako unachotakiwa ukipate kwa dakika hiyo. Kama una duka inatembea na ikirudi inarudi na wateja. Watu waliokuja kwa nyota ya kwako, hata kama wakifika wewe duka lako liko sentani, wanataka kununua shati, lakini wamekuja kutoka Shibalanga kwa nyota ya kwako. Wakifika sentani watatazama Wanaweza kufikia kwenye duka lingine, hawatanunua, na baadaye ile nyota itawaongoza. Manake wao hawataona kwa macho, watakuwa kama wanatazama, watapata msukumo waende kwenye duka la Musa. Wakifika pale na mioyo yao inatulia kwamba nilichokuwa nikikitafuta ni hichi, nimekipata. Shilingi ngapi ile? Shilingi kadhaa. Hamtashindwana kwa bei. Nyota hiyo inatembea inakuletea watu, manake roho hiyo iliyotoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo, kwa ajili ya kusimamia mgawanyo wa kipato, mgawanyo wa maisha ya kwako uliogawiwa na nani? Na Yesu Kristo. Haitaweza kuleta zaidi au pungufu, italeta kwa kadiri Mungu alivyogawia. Inaweza ikatembea, na ikitembea manake inakuacha, kwa sababu nyota haikulindi. Nyota haikulindi wewe, bali na amri juu ya nini? Manake yenyewe inatenda kazi kuvuta mali, sio kukulinda wewe, hamna. Na nyota kutoka kama watu ambao watakuwa kukutana nao wako mbali, inawafuata, watapata msukumo wa kuja. Wengine watakosea kupiga simu, aidha kuna machimbo sehemu yametokea, lakini wewe huna mtu kule. Nyota yako inatembea, mtu anapata msukumo wa kumpigia Masolwa au Ibrahim anapotoka kwenye dua, anapokuja kupiga simu anampigia Mathayo na namba hana, anaandika naijua ile namba, anapiga hello, wewe Masolwa, wewe uko wapi? Wewe umeanza mambo yako ya kijinga, sisi tumehela huku, kimbia. Sasa kabla hujajibu kashaeleza kinachotendeka, alafu na wewe utapewa akili ile nyote nakupa ufahamu pamehela, na wewe una shida na dhahabu, pamehela Mfuko mmoja unatoa kilo 100, kilo 5 ni kawaida. Naambia mimi sio Masolwa, mimi ni Mathayo, niko Kusolo, lakini na mimi ni mchimbaji kama wewe. Ah, kumbe nimekosea. Wewe sio Mathayo, wewe ni Mathayo bwana, acha madharau yako. Mwambie hapana, iko uko sehemu gani? Niko Kuswelu. Fika Kuswelu anakuelekeza. Baadaye anakuja kugundua sio Masolwa. Ambia wewe ni mpiganaji mwenzangu, njoo tu na wewe ni mtafute na Masolwa. Na ukienda unapokea kuliko aliyekuita. Au watu wanakuja kwako wanatafuta msaada wa jambo fulani, wao hawana uwezo wa kulifanya, alafu kwako ni jambo dogo na jepesi, lakini wao wana kitu ambacho wewe huna. Kwa hiyo nyota inakukutanisha na watu sahihi ambao wewe utapata faida kwao na wao watapata faida kwako. Kwa nini nafanya hivyo? Ili waendelee kuleta vitu kwako, kwa sababu wataona walipokuwa wamekwama umewakwamua, na wewe ulipokuwa unakihitaji unakipokea kupitia kwao.
Nyota huibiwa, huwekewa uzio, huwekewa uzio.
Uzio.
Walio, lakini utanielewa, waliosoma soma kidogo, kuna kitu wanaita river rejuvenations. River rejuvenations. Mto ulikuwa unapita hapa, watu wanauziba, wanautengenezea njia nyingine ili wafanye shughuli zao kule katikati pale. Na ndivyo nyota hufanyiwa hivyo, inazibwa alafu inatengenezewa channel nyingine, inapelekwa kwingine. Kwani inaibika kirahisi? Kwa sababu inatoka, inatembea, inatoka kwako hata bila kutolewa na roho nyingine. Kumbuka hii ni roho yenyewe, inatembea, inatoka, inasafiri hata bila kuibiwa.
Hata bila kuibiwa.
Inaposafiri bila kuibiwa, inasanya, inatafuta pala kitu ambacho kipo, unaweza kukipata, inakifuata. Na ndiyo maana sasa kwa kukosa ufahamu, ikienda inaenda jumla, na nyota itaacha kutenda kazi. Yule mwanadamu mwenye ile nyota, mwenye ile roho ya mgawanyo wa kipato kutoka kwa Mungu, atakapofikia mwisho wa maisha yake yaliyoamuliwa na nani? Na Yesu, kwa sababu ule mgawanyo unakomea pale na maisha yake ya kuishi duniani yanaishia pale, inazima. Unaweza ukaota ndoto, kuna mtu yuko ndani ya nyumba yako anazima taa, maana yake anataka kuua. Na utaona nyumba ile ya kwako, unaweza ukawa hivi vinani, hizi taa za sola hizi mnazoanika kwenye jua, unaweza ukaona hicho kinazimwa, amekuja amechukua ile sola, hapo ilikuwa inawaka akaizima. Au unaweza kuona anahangaika kuizima ile sola ikamshinda. Akifanikiwa kuizima, kama huna elimu, tarajia kupata ugonjwa wa ghafla, na ule ugonjwa haukubakizi, utakufa. Ukiona amehangaika akashindwa kuizima, ugonjwa utakuja, utakupapatiza, lakini hautakufa. Moja. Mbili, kama wewe ulikuwa nyota yako imelitangaza jina lako, imejulikana kwa watu, halafu mtu anakuja kuzima, akashindwa kuizima, ila au akaizima, halafu wewe ukaiwasha ikawaka kwa kufifia, au unajikuta una tochi, unaiwasha ile tochi afu inawaka kwa kufifia. Kuna mawakala wa giza wanachafua jina lako. Kuna mawakala wa kuzimu wanaloga duka lako. Ulikuwa na wateja wengi, watapungua. Ulikuwa na akili nyingi darasani, zitapungua. Yaani ule mvuto kwa wateja kuja kununua kwenye duka lako unapungua, unachizi.
Kama ulikuwa unapata watu 1000 kwa siku wanaokuja kununua kwako, tarajia kupoteza baadhi ya wateja na kubaki na 200 au 300, 700 wameenda. Lakini unaanzia kuona kwenye njozi au unawasha taa kwenye nyumba yako inafifia, haiwaki kwa mwanga mkali. Nyota yako inachezewa na wajanja wa kuzimu. Na nyota ikienda sehemu nyingine, shetani anakuja kukaa sehemu inapokaa nyota halisi, ili akupimie maisha yeye mwenyewe shetani. Na ujaribu kuwaza upimie maisha na shetani, utaishi maisha aina gani?
Chini.
Ya shida. Mathayo 2:1-12. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu tunaanzia hapo. Sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tuliona nyota yake mashariki na tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa katika manabii, katika nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ile ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Ikasimama, haikuwa ndani ya mtoto, ilikuwa juu ya anga. Na mtoto ilimwacha, waliiona wakiwa mashariki ya yule mtoto. Nao mstari wa 10, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia na kutazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Tazama hapo, mamajusi hawakuwa wacha Mungu, walikuwa ni wachawi. Na mamajusi wa mashariki, ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema Persians. Hiyo mashariki ni Irani, nchi ya Irani kwa sasa. Walikuwa Irani wala kina mamajusi. Nchi ya Irani ndio naisoma kwenye Biblia inaitwa Uajemi katika kitabu cha nabii Danieli kwamba mfalme wa wapi? Wa Uajemi alinipinga siku ngapi? 21 katika kitabu cha nabii nani huyo? Danieli. Ni Irani, nchi Irani, manake nchi na mapepo inayotawala kama watu hawataki kuomba Mungu. Anga linatawaliwa na mashetani, na malaika alipaswa shukia Yerusalemu. Sasa ni jirani na Irani. Pepo ikaona ikampinga, ni kumzuia asishuke. Sizungumzi hiyo.
Wachawi walikuwa Irani, mtoto alikuwa Yerusalemu. Nyota ilitembea hadi Irani wakaiona, lakini wakajua hii nyota sio ya kawaida, manake mvuto, nyota ile ndio imekuvuta wewe leo. Kama ulikuwa hujui, ukamgeukia Yesu. Sema nimewaza sana niokoke. Ni ile nyota waliiona kina mamajusi, wakaiona sio ya kawaida, ina mvuto wa kutisha, hailogeki, haiwezi kazimwa, ni sharti waanguke na kusujudu. Ilibidi iwaongoze, iliwatangulia kuwapeleka aliko mwenye nyota, manake imetoka ikamwacha mtoto. Na walipoingia Yerusalemu, ile nyota ilipotea, hawakuiona. Watoto ni wengi waliozaliwa katika Yerusalemu, na wenyewe walikuwa wanataka ile nyota. Nani mwenye nyota hii? Ile nyota ikapotea, wakawa hawaioni. Ndio maana wakaanza kutumia akili, kwa sababu hawa walikuwa ni wachawi wa kina cha ndani katika uchawi, wanaelewa hii nyota ni ya mfalme, hata kama ni wachawi. Ilibidi waende kwa mtawala Herode kuulizia habari ya mtoto aliyezaliwa. Maana yake nini? Tega sikio. Nyota yako huanza kutafutwa unapozaliwa tu, sababu unapozaliwa pale pale nyota inaanza kuangaza katika anga, inaanza kutenda kazi. Na kuna wengine nyota, majini mengine yanaiona kabla hujazaliwa ukiwa ndani. Kumbuka, nyota ni maisha yaliyoamuliwa na Mungu yaishi wewe. Nyota ni roho inayosimamia maisha ya kwako, inayovuta kipato. Kwa unapozaliwa tu inaanza kutenda kazi. Hawa waliiona Yesu akiwa mdogo, na ndiyo maana unaweza ukazaa mtoto fulani, maisha yako yakabadilika ya kiuchumi, ukadhani ya kwamba ni wewe, ni akili yako. Ile siku tu mtoto amejitegemea, unafilisika, kwa sababu ulikuwa unatembea kwa nyota ya nani? Nyota inavuta, ili yule mtoto anaandaliwa kupitia wewe, labda awe mfalme, awe mtawala, awe mhubiri mkubwa, lakini nataka Mungu asome huyu mtu. Nazaa mtoto, mshangaa kila kitu kinabadilika. Ndio maana hata majina ya watoto sio kuamua tu kumpa jina unavyotaka wewe. Kinyinyingi, mwingine Robalanke huu anaitwa. Kuna majina ya ajabu. Anapewa mtoto jina la kipuzi, Matapa, Busika Sorwe, Mabele, Masunga, yani maziwa fresh. Jingine ng'ombe, mangwana ng'ombe, ng'ombe, panzi, hiyo inaitwa komba, mnyama. Wengine nyani, wengine simba, wengine ng'ombe, ni mwana mang'ombe. Hawa furaha yao, kwa sababu walipotoka kwa Herode, ile nyota ikaonekana kwao tena, na furaha yao ile nyota iliposimama juu ya mtoto.
Lakini ile nyota iliyowashurutisha wakabeba na dhahabu. Nyota ya kwako inavuta dhahabu. Unafanya biashara ya dhahabu, watu watakuletea dhahabu. Umekaa kama hapa, wanunuzi ni wengi. Unataka kuniambia hawakuwa watoto waliokuwa wamezaliwa wakati ule alikuwa ni Yesu peke yake? Walikuwepo watoto wengi, ila nyota ya huyu inatisha, imevuta. Sio kwamba mtoto alienda akamwambia leteni dhahabu, hajafumbua hata kinywa, nyota imeanza kuleta dhahabu. Unaweza kuwa umekaa kama hapa, watu wamehela kule, wanatoka kule kuja kukuuzia dhahabu, wanamtafuta Musa. Wamewaacha matajiri makota mle. Akina mama Jusi walitoka Irani wakaingia Yerusalemu, waliwapita matajiri wengi, mbona hawakuwauzia dhahabu? Na baada ya pale shida ikaanza kwa mtoto. Unaweza ukazaa mtoto mwenye nyota kali, wewe ni mbumbumbu, hata maombi huna, ni kulala na kutoa mate mdomoni, na utaona mtoto anapata shida akiwa mdogo, matatizo chungu nzima, ni pepo inamshambulia. Ilishakwisha kuona nyota zamani. Ufunuo 1:9 hadi 20. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9 hadi 20. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukapeleke kwa hao makanisa saba: Efeso na inaitwa Simina au Simina na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Aliona vinara vinawaka, vinara vinawaka, na nyota inafanya nini? Inawaka. Nimekwambia nyota ni roho. Twende. Na katikati vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua ling'ao kwa nguvu zake. 17. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uiandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume, na yale vile vinara saba vya dhahabu.
Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile minara saba ni makanisa saba. Malaika ni roho, tumeelewana? Wanaosema hapa, kumbuka malaika, neno malaika lina maana kuu ngapi? Lina maana kuu ngapi? Tunaanza kurudia masomo. Tatu. Malaika manake vinyweleo vya mwanadamu. Malaika manake wa mtumishi wa malaika, roho wanaotumika mbele za nani? Za Mungu na kuwahudumia watakatifu. Hapa anamaanisha roho. Ndio maana malaika wenyewe wanaitwa nyota, unaoona. Ndio maana kuna baadhi ya malaika Ibilisi huwezi kupambana nao, miongoni mwao kama malaika Mikaeli wanaitwa makerubi, lakini hapa aliona nyota saba. Zile nyota ni roho, tumeelewana?
Amina.
Sasa sikiliza, Mungu alipomuumba mwanadamu alimkabidhi mali zote azitumie kwa utukufu wa nani? Wa Mungu mwenyewe. Hakukabidhiwa shetani. Shetani alimetupwa duniani, hakupewa dunia kuitawala, ametupwa aje atawaliwe na aliyekabidhiwa kuitawala dunia. Hebu tusome Zaburi 115:16. Zaburi 115:16. Some Zaburi 115 na ule mstari wa 16. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Wanadamu. Angesema nchi amewapa watu. Mapepo katika ulimwengu wa roho yanaitwa watu, lakini hayaitwi wanadamu. Na ukisoma Mwanzo sura ya kwanza 26-28, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari 26-28, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, kimaanisha ardhi na kila chenye kutambaa, viumbe hivyo vinaweza kutajwa, na kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Shetani alipotupwa duniani, na yeye awe chini ya utisho wa mwanadamu, sio aje atawale kuna. Na ndio maana anajua ya kwamba yeye hii mali sio ya kwake. Nisikilize, shetani hana uwezo, au jini au pepo hana uwezo wa kumpa pesa mtu, ila ana uwezo wa kuiba maisha ya mtu. Inaibiwa nyota ya kwako, yanaibiwa, alafu yakishaibiwa unaachiwa shetani kwenye mikono yako na miguu yako. Ndio unasikia wengine mikono inawasha, wengine mikono kama inawaka moto, mingine miguu mara tu inakufa ganzi ovyo ovyo, mingine inawasha miguu, anakuwa anaikuna kwenye unyayo, analeta dalili za kipagani. Mikono inawasha, anataka kushika pesa, Umeibiwa rafiki yangu, maisha yako yameenda, unaishi maisha mengine ya kuzimu, sio ya kwako. Kwa hiyo wanaiba, wanaenda kutafuta watu kwa kuwadanganya, sababu linaishi kwa uongo. Anaanza kuwadanganya, kuwaimanisha kwamba ana uwezo kukupa mali, lakini kimsingi ni mwizi, ameiba nyota za watu, kwa sababu watu wanadamu ndio wamekabidhiwa hii ardhi, na ardhi kuna kila kitu, kuna dhahabu, kuna almasi, taja vyote, iwe ni magari, ni ardhini umekabidhiwa wewe. Zungumza habari ya ndege. Nani ambaye ametengeneza ndege kutoka kwenye mawingu? Kwamba hii ndege imetengenezwa kutoka mawinguni, ni ardhi. Madini wanayachakata kwenye viwanda, wanapata madini tofauti tofauti, wanapata bati, wanapata dhahabu, wanapata sijui nini, mnaita nini, ulanga, eh? Wanapata ruby, wanapata sapphire, tanzanite, emerald na tourmalines na madini mengine mengine. Wanaanza kuyashepu kwa shepu wanaotaka wao katika murdi na katika joto wanaoyeisha, watengeneza kwa unene wanaotaka, wanaunda ndege. Imetoka wapi?
Chini.
Ardhini. Na amekabidhiwa nani? Wewe mwenyewe mcha Mungu. Kwa pepo anapoiba, alafu yule atakayeenda kwa mtumishi wa shetani, kumbuka shetani anao watumishi wake hapa hapa duniani. Mungu hutumia watu na Ibilisi hutumia watu wakamata wanadamu.
Watu.
Mtu ambaye leo ninyi mnamwita mganga ni wakala wa kuzimu, ana majini ndani, na ukienda kwake hawezi akaongea na wewe, lazima majini yapande kwanza, uongee na majini.
Wakuzimu.
Unaongea na roho za kudanganya, zinakwambia kalalie coach. Ndio hivyo mwanangu, ina maana zinakutengenezea uasi uliokithiri juu ya Mungu. Kulalia coach, ukalalie paja la mtu aliyekufa, hiyo ndio coach. Wanaambiwa katoe kafara, uue, tukupe utajiri. Kimsingi unapewa nyota za watu ambao wameshakwisha kuibiwa wanadamu. Unarundikiwa nyota kadhaa wa kadhaa, na ndio maana wale watu maisha yao yakifika mwishoni na utajiri wako umefika mwishoni, la sivyo uendelee tena kuuaua, kumfurahisha shetani. Na wengine wao wanatwaliwa gamboshi wenye nyota kali, halafu hamtaki Yesu, jiandae kwenda gamboshi. Unatolewa katika ulimwengu huu wa macho, unapelekwa katika ulimwengu mwingine ili nyota yako itumike vibaya. Kumbuka, nyota haizimi mpaka mwisho wa maisha yako. Gamboshi, umebadilishiwa maisha, badala ya kuishi maisha uliyopewa na Mungu, unapelekwa kwenye maficho ya watu walioibiwa nyota. Sio, umenielewa? Kwa sababu gamboshi hakuna kusema mimi ni tajiri, ni maisha ya huhuhahu. Hakuna kusema mimi nilime nipate pesa, nipate mpunga niuze. Hakuna. Gamboshi ni maficho ya watu walioibiwa nyota, ambao kwa leo mnawaita msukule. Kama mnanielewa, tarudia. Unaposema msukule, unaposema msukule, ni watu wenye nyota kali.
Msukule.
Manake kipato walichokuwa wamewekewa na Mungu ni kikubwa Katika maisha yao na kuwasaidia wanadamu wengine na kuisukuma injili ya Kristo Yesu. Sasa kwa kutokujua kwao wanaishi kiholela bila kumkubali Yesu. Wanajipeleka wao kwa mawakala ambao ni waganga kwa kudanganywa kwamba utasaidiwa. Na mtu yoyote alienda kwa mganga akaambiwa ya kwamba nikupe ulinzi, ulipandiwa jini, nyote ikaenda. Mnanielewa?
Amina.
Unaambiwa nikuchanjie dawa ya kukulinda, unapewa na hirizi. Kimsingi umebadilishiwa maisha yako, umepandiwa jini nyota. Kuna waganga wanaojijua kwamba wao ni mawakala wa kuzimu, wengine hawajui, wanadhani ya kwamba wanafanya jambo jema. Wala ambao wamefanikiwa kuwa wanashuka kuzimu wanaelewa halisi wanachokifanya, na akifikia kiwango cha kushuka kwa lile shetani, anapewa kiapo na anaambiwa usimwambie mtu yoyote, ukisema unaondoka. Maanake unatolewa katika ulimwengu huu, unaenda kuishi na shetani makao kwenye makao yake. Kwa hiyo wale watu wenye nyota kali alafu hawamkubali Yesu, wameyauza maisha yao kwa waganga, huchukuliwa msukule kwa haraka sana. Maficho ya watu, maficho ya wanadamu walioibiwa nyota, na wakienda kule Gamboshi ni kufanyia kazi mashetani tu, hawana tena tumaini la maisha ya kwao. Nyota ya kwao wameiacha duniani, inaendelea kuvuta kutumikia watoa kafara. Yohana 10:10. Yohana 10:10. Yohana sura ya 10 na mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mwivi haji ila aibe. Mwivi hapo ni shetani, ndio mwizi. Halikutupwa duniani likaja tu kukaa kukusalimia, linakuja kukuibia ulichopewa na Mungu. Linakuibia dhahabu, linakuibia pesa, linakuibia ndoa yako, linakuibia afya yako. Na ndio maana mimi tangu nikiwa mdogo walikuwa wanasema, mbona watu wazuri huwa hawadumu, hawaishi maisha marefu, watu wabaya tu ndio wanaishi maisha marefu. Labda imepotea siku hizi, imepotea. Kuna watu wanasema, mbona watu wazuri? Nilikuwa nikitazama mama zangu na baba zangu wakiongea, mbona watu wazuri hawadumu jamani, wanatoka kumzika. Alikuwa ni mtu wa kusaidia jamii, amekufa kifo cha kutatanisha. Oh, huyo mtu hakumkubali Yesu, halafu ana nyota kali, anaamua kutolewa kwa sababu atakutana na kina Elisha, nabii Elisha na nabii Eliya, atakutana na kina Musa, watamuongoza habari ya Mungu na nyota yake kurudi kwake. Kwa hiyo, na kwa sababu maisha yake ameuza kwa mashetani, anaonekana ni mtu mwenye msaada kwenye jamii, lakini habari ya wokovu kwake ameiweka pembeni. Yanafikia tu mashetani, yanampoteza. Hajafa, mmezika gogo, mmezika mbwa, mmezika mgomba, shina la mgomba. Mtu kashapelekwa kwenye maficho ya watu wanaibiwa nyota, amekuwa msukule. Na kuna wengine watu wanatembea, nyota imeenda. Ndio mnaona unakanyaga nyayo zako hapa, mtu anachota nini?
Mchanga.
Mchanga. Anaiba nyota ya umiliki ya kwenye miguu, na akishaiba inakaa chini.
Ndipo naanza kuugulia miguu, mara miguu ivimbe, mara miguu ipate majipu yasiyokuwa na kikomo, mara miguu itake kupinda, mara miguu inawasha ukikuna mapere, mara nyayo zinawaka moto. Nyota imefanya nini?
Imeenda.
Na wahuni. Nimesema gambosh ni nini? Gambosh ni nini? Ni maficho ya watu waliibiwa nyota. Na pindi kifo cha Mungu kitakapowakuta kule kule walikofichwa, watakufa kifo original, na nyota yao inazima duniani. Kama nyota ya kwako haijapelekwa sehemu nyingine, ndipo utakapofikia hatua huhangaiki kutafuta wateja waje wanunue kwenye duka lako. Huhangaiki kupata dhahabu za kununua au kuzipata unapochimba. Utajikuta ile mali yenyewe inakufuata, lakini inakufuata inakuja na watu. Shaka anakufuata mtu ana gari amelinunua, nyote inavuta, hata kama wewe mchawi, mali yake inatoka inakuja kwako. Mpige makofi. Tatizo. Anaanza kumtafuta Kefa, yuko wapi? Akanipe pesa. Ukifika pale unanichukua milioni 10, gari milioni 100, nyote imevuta. Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 13. Utakuta pale anakwambia nitaiamuru baraka ikujilie. Nyote ikiwekewa geti, ndipo pale Mungu anakwambia nitakufungulia madirisha. Nani aliyefunga? Na anasema nitamkemea alaye. Sio Mungu anayekula, kuna pepo inakula. Hebu tusome pale. Andika unayeandika, kama uandiki basi. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 13. Nasoma pia kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki. Sasa kama uandiki, pole, Mungu akusaidie. Sura ya 3 na mstari wa 10 mwisho 11. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiweme chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Manake madirisha yamefungwa. Twende taratibu, utaona. Na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Nitamkemea yeye. Kuna jitu linakula cha kwako, lakini limepata nafasi kwa maisha yako, umejiuza kuyafuata mashetani kwa ukaidi wa kumfuata nani?
Yes.
Yesu Kristo. Kwa mapepo yanafunga, manake nyota imezuiliwa isilete mali kwako. Ndio maana itabidi madirisha yafunguliwe, nyota yaanze kutenda kazi kuja kwako. Ilishapelekwa kwingine, na yuko mtu anakula mali zako. Ndio maana unaporejea kwa Mungu kuifuata sheria yake, anasema atayafungua madirisha. Wao wanadhani kuna mageti kule kwamba yamefungwa, kuna madirisha kwamba kuna aluminium, kuna madirisha ya vioo kwamba atafungua. Unajua fikiria. Au madirisha yenye matundu matundu kwamba yabomoe. Ni roho, ni nini?
Za kuzimu zimesimama kuizuia nyota isije kwako, na kuna jini imekaa kwako, na ile nyota inapeleka mali kwingine. Kuna mwingine anakula mali yako, alafu anapita mitaani na kitambi kikubwa. Ndio maana anasema nitamkemea yeye alaye. Sasa kama Mungu ndo amefunga, alafu anafunga na mpa mwingine kula, shetani pepo imefunga kwa kukosa maarifa. Wewe mwenyewe ukamkataa Yesu, unaingia kanisani kufurahisha tu mchungaji, au kama vile kupoteza muda, baada ya kufuata neno hauna. Na pepo na walimu wengi mitaani, mtumiza Mungu utaki, upo tu, inapata nafasi, umeipa nafasi wewe mwenyewe, inaweka geti, nyota inatoka, inapoenda kuleta mali, inaporudi haikuoni wewe tena, haupo, inapelekwa sehemu nyingine, kwa sababu nyota yoyote ya mtu aliyeasi haina amri juu ya mashetani. Mashetani anakuwa na amri juu ya nyota yako, kwa sababu roho kwa roho zinaonana na roho kwa roho zinatawalana. Yupo anayetawaliwa. Mbona ninyi hamjawahi kusema tupigie kura roho ikae Ikulu, mkapigia kura mwanadamu ile watawala? Roho kwa roho zinatawalana. Roho inatawaliwa na huyu, roho inatawaliwa na ulimwengu huu, inaamrishwa kwa maisha yako. Umeyauza kwa mashetani na nyota umeiuza wewe mwenyewe kwa mashetani. Inaamrishwa hakuna kupeleka chakula kwako. Anaenda kula njemba mwingine muhuni, mtu wa kafara, anapita mitaani anaendesha gari kubwa na likidonda likubwa kwenye mguu linatoa usaha. Masharti ya wapi? Ya pepo, ili akae na nyota ya kwako, anakula huyo. Ndio maana ukimrudia Mungu asema nitamkemea yeye alaye shetani na washirika wake. Nikufundisha mtazani mzaa. Nyota inaenda wakati wowote kwa mtu yoyote akimpa nafasi nani? Shetani. Uwe ndani ya sinagogi, uwe nje ya sinagogi, nyota inaenda, ili mradi umempa nafasi nani? Ibilisi. Na maajabu, nyota ikienda unaweza ukajiona tu kama sawa. Kuna watu, nisikilize, kuna watu wapo mpaka sasa, yawezekana mnaishi nao, kila jichunguze kwenye familia yenu, kila mkipata pesa magonjwa yanaongezeka, pesa zikiisha magonjwa yanatoka, au kikiingia masika, imeingia masika kwamba mlime, mnakuwa wagonjwa. Wengine wanaachwa wanalima, mkivuna tu wagonjwa, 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 na mnakimbia kwa waganga, mawakala wa kuzimu, mali zote zina. Wengine hawatafanya jambo likafanikiwa, halafu hupewa roho ya hofu. Kile kidogo alicho nacho anaona akikitaka akizungushe, anaona kinapotea, bora akitafune. Yule atakayesoma katika Kumbukumbu la Torati, maandiko nasema watakuhofia, watakuogopa mataifa.
Kama wewe unaogopa mtu ambaye nyota imeibiwa, hata kama yuko ndani ya sinagogi, anakuwa na hofu. Kimwambie nunua mpunga uje uuze mwakani, ya nimepoteza. Nunua mahindi, ya yanabunguliwa. Hamna. Yaani wewe ndio umepoteza kabisa. Bora nikanunue nini? Mandazi nile. Ni faida hela yangu na nguo. Wana hofu ya kufanya biashara, watapoteza. Ufahamu huibiwa, nyota ikiibiwa. Mwingine anapambana kutafuta mali, lakini nyota ikienda, pepo linakaa kwenye mikono na kwenye ufahamu wake, linamkutanisha na watu wabaya. Anakuwa ni mtu wa kudhulumiwa, shoti kila mahali kinakoenda. Yani wewe ukifanya kazi hapo unakula shoti, unadhulumiwa, mara ni shida chungu nzima, hakuna kufanikiwa. Niende nikalime, ng'ombe zinatoka kwenye zizi la mtu, zinakula mazao yote, zinakula mpaka zinayang'oa, halafu ukienda kule huzikamati. Hayo myaona.
Naona.
Nyota ikiibiwa, jini linaanza kuendesha maisha ya mtu. Anaweza akaenda hapa pana dhahabu, moyo ukakataa, ni jini na uendeshe moyo, akasema hapa hamna, akaenda sehemu nyingine akaacha kwenye dhahabu. Halafu kwa baadaye nasikia wamehela pale, anakurupua kurudi, dhahabu imeshakata. Nyota ikiibiwa, mtu atafungua duka lisilomhusu. Wewe hebu jaribu kuwaza, wewe upo Busolwa, unafungua yadi ya kuuza magari Busolwa, wewe una akili? Nyota kama haijaibiwa ndio inayovuta, na huyu mtu mwenye nyota anakuwa na ubunifu, halafu wale wengine wanakuwa wanajifunza kwake, wanaiga anachokifanya. Yesu akusaidie.
Amina.
Tumalizie na Marko 10:28-30, Luka 18:28-30. Marko, kitabu cha Marko mtakatifu sura ya 10. Ni mafundisho yasiyo halali kusema ya kwamba ukiokoka unakuwa maskini. Yesu alipoenda msalabani, alipofanya nini?
Alipoenda msalabani.
Aliposema imekwisha, wizi umekwisha kwa kila mtu atakayefanya nini? Atakayemwamini Yesu. Kwa sababu baada ya hawa wanadamu kumwacha Mungu, Ibilisi akaiba kila kitu na wakawa chini yake, hawana uwezo wa kumtawala tena. Kwa aliposema imekwisha, kila kitu, kuibiwa kumekwisha, kudharauliwa na pepo kumekwisha, hata na mawakala wake kumekwisha. Makofi kwa hiyo lazima ujizatiti. Kulogwalogwa kipumbavu, kutumiwa majini kumekwisha. Mtu ambaye amelaniwa ana hofu, anawaogopa wenye majini, badala ya wao kumwogopa yeye anawaogopa wafuga majini. Mungu hakusema hivyo, asema nitawabariki. Mkasome Kumbukumbu la Torati, watakuwa na hofu juu yako, mataifa watakuwa na hofu, wafuga majini watakuhofia.
Watayatuma yatagoma, mwisho tawanyonga wenyewe. Hebu soma Marko tuone sura ile ya 10 mstari 28. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia. Sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia. Udhia, matukano. Umeelewa?
Amina.
Lakini wanakutukana huku wanakuogopa, wanakuhofia wewe, wanakuogopa wewe.
Amina.
Ndio maana mwanangu mmoja akakutana na bibi mmoja huko akamwambia, hilo limewaogopesha wengi mno humu, hilo nimeandikiwa.
Amina.
Unawaza hili sijui ni mtu la wapi? Wana kila aliye katika ulimwengu wa giza atakuwa anageuza na waza hili linatumia nini lina nini, lakini ndani anakuogopa. Mataifa wanakuogopa. Unaonaje pesa zikiongezeka, ukawa na pesa nyingi, ukisimama pale watu wanakuja kukimbia kutazama, kana ya kwamba leo wanahubiri watu wanapona, wakati umesimama tu. Ndio maana hebu tusome pale bwana. Akasema mchungaji anaongea tu, nimalizie hapo. Hapo hii Luka sisome, nitaenda kusoma wenyewe kama uandiki basi. Hebu soma Kumbukumbu la Torati. Kuna wengine kusoma Biblia wanasikia tu mchungaji anaisoma. Sasa hiyo ndio shida. Yaani huo ndio wokovu kifafa huo. 28. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Zungusha neno bidii, sio kwa kusitasita, hapana, kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka, ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Ghala zako inaamriwa, inatembea, inaamriwa, inakuja, inaelekezwa kwa nyota ya kwako. Hilo ndio barabara kupokea, hakuna lingine. Twende. Na mambo yote utakayotia mkono wako, mkono, kwambia nyota inakaa kwenye mikono na kwenye miguu, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Umeelewa? Wanakuhofia wewe, sio wewe kuwahofia wao. Wafuga majini watakuogopa wewe. Wengine kuita lichawi likubwa, lina madawa makali, limewaogopesha wengi. Kila duka likifungua linafanikiwa, halirogeki. Hili ni lichawi likubwa. Tumemwita mchawi wa Shibalanga ameshindwa, tumemwita mchawi wa Nyijundu ameshindwa, tumemwita mchawi kutoka Zanzibar mfuga majini ameshindwa, tumetafuta uchawi wa kutumia vitabu tumeshindwa. Hili lichawi likubwa. Wanatembea kwa kukuogopa wewe, sio kuogopa wao.
Unapita njiani umejaa hofu na uogopa wachawi, unaenda kinyume na andiko, wewe umelaniwa. Wewe umefanya nini? Wao ndio wakuhofie wewe, sio wewe wahofie wao. Wachukue vifaranga vya kuku, watamaliza kuku. Bora wangeziacha zikakua.
Wakala Krismasi.
Wakala na siku ya Krismasi. Sijui umeelewa watumishi wa Mungu?
Amina.
Maisha ya hofu ni dalili ya mojawapo yote imeenda na kwamba uko nje ya Mungu. Unahofia wachawi kijijini, badala ya wao wakuhofie wao, wao unawahofia wao. Ndio nini sasa? Unafungua duka unahofia kufuga majini, watu wa kafara ya kuja hangi niyo. Umejaa hofu, huna Yesu. Badala ya kwamba wakuogope wewe kwenye duka unawaogopa wewe. Wanaoenda kwenye makaburi wanalala pale kwenye mifupa iliyokufa zamani kaoza, wao unawaogopa. Badala ya wao wafanye nini? Nyota ikienda unaachiwa jini na kupandia hofu. Waulize wenye viduka hapa, wanajifanya wamekuwa na wokovu na wokovu hawana. Wana hofu, wanayaogopa yenye mavidonda. Jitu lina kidonda, linatoa usaha, linanuka, lina kidonda kwenye miguu. Halafu mtu anasema ameokoka na aliogopa hilo kwamba linauza sana kuliko yeye. Yesu akasema, kamwambieni yule mbweha, leo natoa pepo na kesho nakamilika. Unaogopa pepo na kwa sababu hauombi na maisha yako ya maigizo, Yesu humfuati. Kwa mdomo unamkubali, kwa moyo kwa kwingine. Shida mtupu, mafarakano. Wewe ukipata kipesa kwa sababu una pepo, hakuna ukipeleka kwa Mungu. Unaona unaibiwa, kwa shetani hauibiwi, unaona unadanganya na pepo. Ndio maana umejaa hofu, na ndio maana ukikaa kwa Mungu vizuri, ghafla watu wanaanza kukuogopa. Aje, mpige makofi.